Ni katika mkutano baina ya magavana na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto mapema wiki hii ambapo rais alitoa agizo hili.
Those functions that are supposed to be carried out by county governments should be devolved.
Agizo ambalo sasa limezua ubishi huku tume ya utekelezaji wa katiba ikiteta kuwa agizo hilo halikufikiriwa vema na huenda likahujumu utoaji huduma zilizopelekwa kwenye serikali ya ugatuzi kwa kuwa hakuna mipango ya kutosha kwenye kaunti kuweza kutoa huduma hizo. Kauli ambayo anakubaliana nayo mwenyekiti wa mamlaka ya mpito Kinuthia Wamwangi.
Ya tume ambayo ya Bwana Nyachae ina haki ya kuweka ile tunasema red flag, kwa sababu hata sisi tumetembea huko mashinani na tunaona kuna ugumu wa fulani katika kutekeleza haya majukumu.
Tume ya CIC inasema kuwa kuharakisha kurushia kaunti majukumu ya kutoa huduma bila kufanya uchunguzi wa kubaini iwapo zina uwezo wa kufanya hivyo kama ilivyoratibiwa kwenye sheria ya mpito ya ugatuzi kutahujumu sera nzima ya ugatuzi, na ndio maana sheria kusema ugatuzi utekelezwe kwa awamu.
Wameamua na wameamua kwa ukali mkubwa sana, kwa sababu wakati wamesema hatutagharamia hii katika serikali ya kitaifa, tutaigharamia katika serikali za kaunti, na wanapeleka pesa huko. Sisi hatuna uwezo wa kuambia mrudishe hizo pesa mpaka tuwaeleze ni wakati gani mtazipeleka.
Hata hivyo, Wamwangi anasema kuanza utekelezaji sasa si uvunjaji wa sheria.
Wakati mwingine unataka ujilegeze kidogo bila kuvunja sheria, ndio uwezeshe hilo jambo lipite na liwezekane, kwa sababu halikujulikana, hakuna mtu alijua Kenya mpya itakuwa namna gani, na ikisha kuja na imeingia, ni kama mtoto akizaliwa. Wewe ulikuwa unanunua nguo ya kijana, alafu na yeye anazaa msichana, unamvalisha ile ya kijana, alafu unangoja ununue hiyo ya msichana.
That we want to ensure that devolution as per Schedule 4 is implemented immediately, starting with this budget.
Kauli hiyo ya Rais Uhuru ikiwaacha wanaohusika na masuala ya utekelezaji wa ugatuzi bila afua nyingine.
Yote ambayo ni ya kudumisha hiyo majukumu imeshapelekwa kwa kaunti na huwezi kuirudisha, na hakuna mpangilio umefanywa wa budget katika serikali kuu, katika serikali ya kitaifa ya kuhudumia hiyo majukumu. Kwa hivyo haya majukumu lazima yaende pahali pesa ziko.
Kisheria, kabla ya kaunti kukubaliwa kutoa huduma, sharti wao wameweka sheria na mikakati ya usimamizi wa huduma hizo kuonyesha uwezo wa kutekeleza huduma hizo, kuwa na miundo msingi ya kutosha na mfumo wa usimamizi wa fedha. Serikali ya kitaifa imekubali kupunguzia mzigo kaunti katika utekelezaji wa baadhi ya huduma.
Na moja ni wa kutengeneza mishahara ya wafanyakazi. Ingine ni kuwasaidia kufanya bajeti kwa njia iliyo sawa. Na ile ingine ni ya kuangalia haya majukumu na kuona kama kuna pesa ambayo imeachwa huko nyuma.
Wamwangi anatizamia kuwa kufikia wiki ijayo kaunti zote zitakuwa zimeweka kamati za usimamizi wa kaunti ili kuweza kuanza kazi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.